Na Jafeti, ingia ndani mwanangu, hii hali ya hewa sio nzuri pale.
Kwa ndege nani tena huyu mwanangu?
Jamaa taratibu, huyu ni bodaboda yangu jamani, pana na shida. Huyu bodaboda yangu huyu kanileta hapa. Sawa? Babu, unaweza kukaa pembeni pale kuepusha zari, kakae tu pale pembeni.
Hamna shida bosi. Babu kwa makini.
Hamna shida jamaa, sikashaondoka.
Yope mwanangu. Sasa hivi ni karibia nusu saa inapita sasa hivi yani. Ulichotuitia hapo bado hatujakizungumza. Umetuitia nini hapa hivi?
Kila kitu nikwambie. Nisikilize Kristo. Mr. Kanali. Unielewa? Ndege, wanangu tumekwisha.
Nini?
Nini?
Tumekwisha?
Yangu bwana.
Shoga, niambie, nipe madini.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikiliza. Na nashukuru Mungu tumekutana hapa.
Shoga yangu. Si kakako Kito.
Amefanyaje tena kaka yangu?
Shoga yangu nampenda.
Hebu ongeza sauti kidogo bwana.
Nampenda shoga. Wewe naye shoga yangu.
Sasa kwa kuvutia na nini kaka yangu?
Shoga yangu. Si moyo.
Moyo. Hapa sasa umefika dada.
Ndio hivyo.
Unampenda kakaangu?
Ndio.
Bora shoga yangu, maana sijawahi kumuona mdada yoyote pale nyumbani. Kwa hiyo nikupe namba ya simu au nikaongee naye mimi mwenyewe shoga yangu?
Shoga yangu kwa sasa hivi namba ni yaani simu nimesahau nyumbani.
Ehe.
Itabidi nikupe namba yangu umpelekee.
Nimpelekee.
Ndio.
Mwenyewe sina simu shoga yangu. Sasa cha kufanya, ujumbe na upeleka kama ulivyo. Mimi na kakaangu, kakaangu hana shida, lazima anisikilize, ndio hivyo shoga yangu.
Hey, wewe tena.
Hebu jigeuze kwanza tupate manchonjo.
Yaani shoga.
Tikisa.
Yaani wewe umo tena.
Tikisa. Hapo hivi naye natamba naye. Sasa shoga yangu, ngoja niwahi, nikienda muda wa chakula ndo story hiyo. Yaani leo hapo penyewe sisahau, natembea naimba wimbo huo huo.
Kuiba shoga yangu.
Feti Kito, Feti Kito, Feti Kito, ndo hivyo.
Wewe tena.
Shoga yangu bye, ngoja nikapike.
Bye shoga yangu.
Haya.
Namuelewa huyu.
Hivi mnakumbuka ile siku ya tukio?
Siku gani babu?
Matukio mbona mengi sana? Tukio lipi leo unakumbushia?
Yope nenda direct, muda tunapoteza muda hapa babu.
Sawa, okay. Tulieni. Mnakumbuka ile siku ya tukio kule? Tukio la usiku tulilopiga kule.
Tukio gani kwani?
Ndege, Kanali, Kito. Tumekwisha.
Umekwisha?
Kumbukeni ile tukio tulilofanya siku ile usiku.
Tukio gani babu?
Wewe usisaulishe.
Tushafanya matukio mengi, tukio gani?
Yope nenda direct, muda unaisha. Tukio gani?
Mnakumbuka ile tukio tulilofanya kule usiku siku ile? Mmekumbuka eh?
Kwani kuna nini?
Ile siku ya tukio. Hamwezi amini kulikuwa kuna mtoto mdogo mle ndani. Tulieni sasa. He.
Ehe.
Hamwezi amini. Yule mtoto nimeonana naye.
Nini? Amekujua?
Kipindi kile alikuwa mdogo mwenye miaka 7. Ila nimeshangaa katika pilika pilika zangu za kikazi. Nimeonana naye na kwa bahati mbaya kanifahamu.
Una uhakika ni yeye?
Sasa nikudanganya?
Kanali, Ndege, Yope, mimi nimeshawaambia kila mtu atapambana na msala wake. Oya, mimi nawaacha, mimi sipo tena kwenye hili jalamba hapo.
Kito tulia. Msiseme huu msala ni wa Yope. Sawa? Kumbukeni msala tulifanya watu wangapi? Akishikwa Yope, likimkuta jambo Yope ni la kwetu sote. Kwa unavyosema kwamba msala ni wa kwetu sisi unakosea. Kito tulia, tuangalie nini cha kufanya. Sawa?
Wa ndege, sikia nikwambie.
Ehe. Nini?
Hata kama huu msala ni wa kwetu, lakini sikia, siku zote mtu majanga ule na wakwao.
Wa kwao ndo sisi.
Babu, sikate tulikuwa wote, ila mpuuzi kasharibu. Nani alikwambia onekane? Oh, babu sikia, endeleeni, kila mtu atajijua na kesi yake.
Oya baba, sipo, pambanieni na yote baba.
Unaona? Unaona hawa jamaa, unaona? Ili ishakuwa tatizo, ilitakiwa wabaki tulisolve, unaona wameondoka. Sasa sikia. Mimi nimepata wazo. Sawa?
Kwa sababu maji yameshamwagika. Sawa? Na hatuna budi ili jambo kulibeba. Wewe ukishikwa wewe, sisi tumeumia pia. Mimi ninachokushauri, yule binti yule kaa naye mbali. Sawa eh? Hakikisha tu hakuoni, wewe kaa naye mbali.
Shida inakuja wapi ndege?
Ehe.
Yule binti kashaniona na ananijua vizuri. Hata nikikaa naye mbali bado atanifuatilia tu.
Najua ndio atakufuatilia, lakini sasa kuna namna ya wewe kuepuka zile chenga chenga, kwa sababu si unajua wewe kaeka zako mara uko wapi, uko Tabata, uko sijui Mlandizi, upunguze hizo, kuepusha nini asikuone tena, kwa sababu wewe ndo aliyekuona, sisi hakutuona. Akikuona wewe umetupoza sisi. Wewe angalia namna ya kumkwepa huyu binti. Mimi naondoka hivi kwanza, muda ushaondoka, mimi naondoka, tutawasiliana sawa?
Sasa unasahau hadi kofia yako hapa.
Ndugu yangu, familia matatizo ndo kama haya. Haya, wakati mwingine ndugu yangu.
Deni la damu, deni la damu.
Why won't you play with me? Go away!
We kaka, kuna nini?
Jini lilikuwa sasa hivi hapa vijini.
Jini liko wapi?
Jini lilikuwa sasa hivi ndani hapa sasa hivi lilikuwa ndani.
Humu ndani kuna majini siku hizi.
Jini.
Majini yako wapi?
Jini hapa nilikuwa na nyongwa sasa hivi yani kidogo nife. Yaani nimenyongwa.
Kaka, mimi nina pressure mwenzako. Unajua umenishtua. Mimi nina pressure mwenzako, utaniua nife nikuache peke yako. Umeanza bangi? Hmm? Punguza mawazo kaka, tutauana humu ndani. Umesikia? Umesikia? Tulia kwanza, omba, muombe Mungu, sali. Naona umejichanganya sana siku hizi. Sali, alafu ulale. Utakaa sawa. Hamna majini, hamna nini. Umesikia? Mimi naenda kulala. Usiku mwema.
Au itakuwa ni kweli ni ndoto hizi? Mbona sielewi. Ila mbona kama nimenyongwa kweli? Si nimenyongwa kabisa hapa hivi. Jamani, si nimenyongwa hapa kabisa yani mpaka nimekosa kabisa pumzi. Ila maisha kweli haya. Anyway, acha nilale. Kama ni jini tutajua tu.
Vipi mke wangu?
Safi.
Uko poa?
Mm.
So unaona hii nyimbo ilikuwa nakwambia ni dake. Hii nyimbo kipindi inatoka mimi nilikuwa Marekani. Sasa unacheka.
Ah, jamani, utulie bwana.
Kweli unafikiri uongo?
Mm.
Ah, mimi nakwambia ukweli, mimi Marekani nimekaa sana Washington, nimekaa sana pale.
Uongo wa? Mm.
Watu tumekula bata sana.
Wanawake wengi.
Hamna, hamna.
Mm.
Hamna. Unajua nakupenda sana mke wangu, usiseme hivyo bwana.
Nilikuwepo leo ngoma nini?
Anza kula maji.
Mhm.
Wow, nilishe basi na mimi. Ah, wewe jamani, Mimi sitaki bana. Nilishe basi.
Lia.
Nilishe bana mke wangu.
Mm.
Ah. Kwa hiyo hutaki nitakunyang'anya?
No, basi nakuuliza.
Na nakunyang'anya.
Kula jamani, kama mtoto.
Ah, nilishe basi. Nilishe.
Mm.
Hapo sawa.
Ndio tena.
Hapo sawa nimependa.
Mm.
Nakupenda sana mke wangu.
Mhm, kwa hapo walikuwa wapi?
Hapo kuna sehemu moja inaitwa Washington. Kuna sehemu inaitwa nani Kaloleni pale, katikati ya mji pale. Nafikiri utani mke wangu.
Mm. Kwa hapo kuna sehemu kunaitwa Kaloleni.
Sasa Washington pale katikati ya mji pale kuna sehemu inaitwa Fresh Corner, ukitoka hapo unaenda Kaloleni.
Ah, baby, uongo.
Kweli bwana.
Toka nimekujua hivyo vitu mimi sijawahi kuviona. Hata lifestyle tu huna.
Ah, sasa unakwambiaje? Unajua ukubwa ni wanasemaga siku zote ukubwa dawa.
Mm.
Kipindi hiyo nafanya hayo mambo nilikuwa bado kijana, yani ndo najitafuta. So unajua yale mambo mengi, afu kwa sijaoa. Sasa hivi nishaoa, niko na mke wangu nakupenda. Sio ningafanya tena hayo mambo, kwa ndio maana kuna mambo nasitisha.
Hakuna. Kweli?
Ah, mimi mtu mkubwa, mimi mtu mkubwa sione hivi.
Ndio nasema leo.
Ah, wewe, mimi nikula sana hapa. Sasa hivi nimeamua kurudi zangu Tanzania tu hivi. Basi tu kwa vile kwanza nakupenda na nishaamua kuishi na wewe hivyo, lakini nitakupeleka Marekani my baby.
Kweli?
Nitakupeleka.
Lini?
Siku yote tu nahisi hivi soon tu kama wiki mbili wiki tatu, kuna mambo yakiwa sawa tu nikishamaliza harakati zangu za kikazi nakupeleka.
Kwa kweli naisha.
Unapenda?
Mm.
Nilikuwa mtoto nikilia gizani,
Huyu ameenda nani? Mke wangu? Rema.
Abe.
Ah, uko wapi bwana? Mimi nafika hapa afu sikuoni. Hebu niletee maji ya kunywa kwanza.
Aya, sawa.
hakuna aliyesikia sauti yangu.
Wewe hiki nini?
Maji.
Haya ni maji haya.
Ndiyo mume wangu, si uliniagiza maji.
Leo umeanza upuuzi, nimekuagiza maji unaniletea nini hiki?
Lakini haya si ni maji jamani.
Mke mshenzi sana.
Haya si ni maji lakini. Afu siku hizi amebadilika, labda kuna kitu hakiko sawa maskini. Mume wangu ana shida gani siku hizi jamani? Huyu ndege amebadilika sana. Kwani ameona nini kwenye haya maji?
Deni la damu.